Chao kitakufa. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha aendelee na kukamilisha foara, asiache kutia jina, alete jina, tutawafundisha siasa. CCM oye! CCM oye! Bado unataka nikuthibitishie?
Kwa kweli umeshathibitisha, imetosha.
Kwa hayo machache.
Kwa hayo machache imetosha sana.
Hapo ndipo ambapo watu wanapoona kama vile CHADEMA kuna mkanganyiko fulani baada ya kuibuka sintofahamu. Tunajua kwamba kuna uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti, na huu uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa CHADEMA umekuwa na mvutano baina ya Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe, wengi wakiwa wanamshutumu Freeman Mbowe kwamba sio mtu sahihi, kwani huenda akawa anatumika na upande fulani katika manufaa yake binafsi. So bana Mange Kimambi naye akaamua kuja kusema neno kuhusiana na hiki kinachoendelea. Hapa kuna pande mbili, kuna pande ya Tundu Lissu lakini pia kuna pande ya Freeman Mbowe. Mange Kimambi akasema kwamba tahadhari CHADEMA, sikilizeni wananchi, msijisikilize wenyewe watu wachache kwenye chama, mko hatarini kupoteza moja kwa moja. Uhalali wa CHADEMA kudai katiba mpya, uhalali wa CHADEMA kupambana na udikteta na uhalali wa CHADEMA kuitisha maandamano na wananchi wakaitikia unatokana na mwenyekiti mtakayemchagua. Sasa jichanganyeni, mumchague huyo mwenyekiti ambaye CCM wanampambania juu chini, mumchague muone jinsi atakavyopangua hoja zenu zote juu ya katiba mpya, juu ya kumuongezea Samia muda, juu ya udikteta, juu ya rushwa. Yani hivi vitawafanya muonekane vituko mbele ya wananchi. Tuko hapa. Akasema kwamba TBC kwa mara ya kwanza wamerusha live mkutano wa mwenyekiti wa CHADEMA. Radio zote nao zinarusha interview za watu wanaomnanga Lissu. Mpaka hapo tayari mnaona CCM na serikali yake wanataka CHADEMA mumpe nani mwenyekiti, na nyinyi kama mazuzu mko tayari kuwapa CCM mwenyekiti wanayemtaka. Huu sio muda wa kumchagua wisdom za kinafiki. Ungekuwa na hivyo na hiyo wisdom unaosema anayo angeiachia madaraka na kumpisha uongozi mpya. Huu ni muda wa kumchagua mpiganaji, huu ni muda wa kumchagua mpambanaji, huu ni muda wa kuchagua kiongozi atakayeleta amshaamsha mpya kwenye nchi na kurusha motisha ya mapambano, na sio kiongozi ambaye keshajichokea zake nao anataka siasa za kumpa ruzuku kurudisha biashara zake ziwe kama zamani. Choose wisely, la sivyo mtawapa ACT Wazalendo nafasi ya chama kikuu cha upinzani Tanzania. Mark my word. Hivyo ndivyo alivyomaliza Mange Kimambi. So hapo takuwa umeona point ya Mange Kimambi iko wapi. Yani Mange Kimambi naye hamuungi mkono Mbowe, yani yeye hayupo kabisa huko kwa Mbowe, naye anapambania kwamba Mbowe atoke. Hiyo video nilokuwekea mwanzo, huyo ni mama ambaye anatokea CCM ambaye kama ulivyomsikia alichokizungumza, na nitakuwekea mwisho tena hapo umsikilize kwa makini. So bana, CHADEMA bado kuna mvutano mkubwa sana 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 sana. Kuna watu wanaomtaka Lissu, kuna watu wanaomtaka Mbowe, huku wengine wakiwa hawajui waende wapi. Hii ni kutokana na sintofahamu ambayo bado ipo katika chama hicho. Kwa hiyo hatujui ni nani ambaye atakayeibuka mshindi, lakini kama unakumbuka Lissu amefanya mahojiano na waandishi na kuna mengi aliongea kwamba huenda kutakuwa na wizi wa kura ambapo inaweza kumsababishia yeye kukosa, na ana wasiwasi na uchaguzi wao wa mwenyekiti. Lakini pia watu mbalimbali, watu mashuhuri, watu wapambanaji wameonekana kumuunga mkono Lissu kupitia mitandaoni umo, lakini pia kupitia sehemu mbalimbali wamekuwa wakimzungumzia Lissu kwamba ni mtu ambaye anayefaa kuwa mwenyekiti wa CHADEMA. Lakini Freeman Mbowe naye anautaka huo mwenyekiti wa CHADEMA. So bana, acha tuone wapi panapovuja pindipo mvua itakaponyesha.